WanawakeLive.
Karibuni sana. Mama, uliza swali lako kuhusiana na chanjo ya Uviko, kisha mtaalamu
Sasa kuna mtu anakwambia ukienda kuchanja ile chanjo unapewa fomu, unajaza, unakubali. Mbona chanjo zingine za polio, surua, sijui magonjwa mengine ya milipuko mbona hatupewi?
Chanjo hizi zimechunguzwa kwa kina, zimechunguzwa zikarudiwa na kurudiwa, zikajaribishwa, zikawa sawa, zikakubalika na TFDA, na ndio maana tukapewa hii chanjo. Sasa basi nijibu swali la mama la kusema kwa nini chanjo ya COVID tunajaza consent form. Natamani ningekuja nayo ile karatasi hapa tuione, kwa sababu karatasi inajitosheleza. Chanjo zilizoletwa nchini kwetu ni chache kulingana na total population ya watu waliopo, na ndio maana mara ya kwanza kabisa walitoa kipaumbele kwa baadhi ya watu kwamba wafanye watumishi wa serikali wenye magonjwa sugu, si ndio jamani? Ikaendelea ikaendelea, chanjo zikawa nyingi, serikali ikaamua tena kwa yoyote aliyefika umri wa miaka 18 na kuendelea anatakiwa apate nini? Chanjo kwa hiari yake yeye mwenyewe. Sasa kitu chochote cha hiari ni lazima tujaze consent form, ile fomu ya kukubali kwa ridhaa yako wewe mwenyewe. Na pale hakuna neno geni lililoandikwa kwenye ile ridhaa. Wameandika tu chanjo ya Johnson Johnson itachomwa moja. Si Tanzania nzima tuna chanjo ya aina moja.
Joyce Kiria oye! Mama Samia juu! Tunashukuru sana kwa kumpata rais mwanamke kwa Tanzania yetu. Tunashukuru na tuendelee kushukuru, aendelee kufanya kazi vizuri ili tuendelee naye kwa 2025. Asitokee mtu mwingine wa kwenda kugombea nafasi hiyo. Pia tunashukuru kwa kupata DC mwanamke wilaya yetu ya Temeke. Tunashukuru sana kwa Bi Jokate. Nilikuwa naona wivu sana akiwa Kisarawe na kazi alizokuwa akizifanya, tulikuwa tukimuona, tukimsikia, tukimfuatilia. Tumefurahi Mama Samia kutuletea DC Jokate wilayani kwetu. Asante sana. Swali langu kwa COVID. Mimi ni muhanga wa moyo. Nilipata mitihani, nilipata stroke. Sasa basi kama nilipata stroke namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Sasa hivi nimepata nafuu kiasi fulani, asilimia kubwa tu. Lakini nina mashaka ya kwenda kuchoma sindano hiyo ya kinga kwa sababu sijapata elimu ya kina kutokana na hili nililolipata. Je, nikienda nikichoma hiyo sindano na hivi nilivyokuwa nimepata ile stroke, sitapata tatizo? Swali langu la pili, je, kwa hali niliyokuwa nayo natakiwa presha yangu iwe ngapi kwa siku ambayo nitakayokwenda kuchoma hiyo sindano?
Serikali ilitoa kipaumbele kwa watumishi wote wa umma na ikasema wagonjwa wote wenye magonjwa sugu ikiwemo na wewe. Na pia haijalishi pressure yako iko juu au iko chini, iko vipi, unatakiwa uje mara moja kwa ajili ya kupata chanjo.
Inawezekana hapa tusipate muda wa kutosha wa kuelimishana, lakini kama mama yangu pale siku nyingi angekuwa ameshaenda kituo cha afya akaonana na mtaalamu, kamuuliza maswali yake, kajiridhisha, akachanja ili asijiweke kwenye riski.
Wengine tuna infection ya sulfa. Je, hiyo kinga haina sulfa?
Chanjo ya COVID-19 haina sulfa. Kwa hiyo yoyote ambaye ana allergy na sulfa atapata chanjo yake.
Afya yako ndio mtaji wako. Kuwa unajua kwamba wewe una matatizo gani, hilo ni jukumu lako. Kwa hiyo nenda kwenye kituo cha afya, pata ushauri kuhusu afya yako, kuwa na utaratibu wa kupima. Itabidi jamani tuanze kuja na bima za afya huu, ili watu waelimishwe umuhimu wa kuwa na bima ya afya, lakini kujua afya yako. Na ndio maana sisi tuna mradi wetu pale unaitwa Afya Kwanza, kwa sababu afya yako ikitetereka, haya yote tunayofanya hapa ni kazi bure. Kama huna afya imara ni kazi bure.
Nimeambiwa wakati unakuja kuchanjwa kuwa lazima ukijaza ile fomu kuna ile kitambulisho cha uraia. Sasa nilikuwa nataka hapo nifafanulie kinakuwepo na ni kwa nini tutoe kitambulisho cha uraia.
Swala la kitambulisho jamani, kitambulisho si identity ya taifa. Ni lazima Tanzania ijue watu wake wangapi wamepata chanjo kwa hiari.
Swali la pili ni kwamba je, nikichanja chanjo ni lazima nivae barakoa? Na ni kwa nini nivae barakoa?
Wakati mimi nina kinga?
Hata kama umepata kinga, wazungu wanakuambia it's better kufanya prevention. Kujikinga ni muhimu.
Unapoenda kuchoma ile chanjo unatakiwa utoe kitambulisho chako cha taifa. Kama natoa kitambulisho changu cha taifa kuthibitisha mimi ni Mtanzania, kwa nini ninapopata tatizo serikali isiwajibike?
Kabla hamjapata chanjo, asubuhi tunaisoma ile ridhaa kwa pamoja. Wanaokubali kusaini pale mezani na kujaza ile fomu wanajaza. Amekuja na amesoma hajaelewa, anafanyaje? Anageuza, anaondoka. Na siku mbili utamwona anarudi yule yule aliogeuza. Na ndio maana tunatoa warning kwamba ukipata madhara ndani ya siku 7, siku hiyo hiyo unarudi pale na serikali itakusaidia. Na kuna fomu maalum kabisa unajaza mtu ambaye amepata chanjo ya COVID alafu amepata madhara, zipo.